Mnakuja wachezaji wazao ndio mnawakandamiza, alafu wageni ndio mnawasaidia na marefari. Nyinyi mna akili, mna matope kichwani. Alafu baadaye mnategemea timu ya taifa ya Tanzania ifanye vizuri, wakati wachezaji wa Tanzania mnawakatisha tamaa. Leo hii kimeitwa kikosi cha timu under 20. Azam sisi tumetoa wachezaji 5. Under 20 tumetoa wachezaji watano. Ukijumlisha hawa Simba na Yanga wote ndio wametoa wachezaji watano. Timu mbili ambazo ndio zinasemekana kubwa Tanzania zinatoa wachezaji watano. Azam pekee tunatoa timu tatu, tunatoa wachezaji watano. Alafu mnakuja kuongea nini kwenye mpira wa Tanzania kuhusu Azam FC? Kwa nini hamthamini nguvu ambayo inatumika kwa watu kusaidia mpira wa Tanzania? Kuna muda angalieni vitu vya kufanya. Supportini watu wakiwa wamewekeza fedha zao. Azam haitaki kubebwa, Azam inataka haki kwenye mpira wa Tanzania. Asante, mimi nimemaliza.
Mwenezi, hapo hapo kwenye kuuliza swali. Inaonekana mechi hii imewaumiza sana, lakini concern ya watu wanasema ni kwamba msimu huu mmecheza mechi nyingi. Ni kwa nini mechi hii ya mwisho imewaumiza, wakati wakizingatia wanasema kuna mechi baadhi ilionekana nyie mmecheza chini ya kiwango mkiwa mmekubaliana na rafiki zenu ambao kwa sasa inaonekana nyie mmeungana, mnaitwa Azauti.
Urafiki wa Yanga na Azam kwanza huo haupo. Mimi sidhani kama kuna urafiki wa Yanga na Azam. Kwa sababu huo urafiki kama ungekuwepo, yani sidhani kwa sababu hebu tuiangalie mechi ya Azam FC na Yanga Mwanza. Ile mechi ina urafiki. Mechi ambayo tunafunga goli dakika ya 85. Azam FC tunafunga goli dakika 85. Dakika 87 wanachomoa goli Yanga na wanashangilia. Kama mechi ile ingekuwa na makubaliano, goli dakika 85. Kwa nini siacho likasimama? Kwamba mechi ishe. Lakini dakika 87 wanachomoa goli. Tena sisi tukiwa pungufu wanachomoa goli dakika 87. Haya makubaliano gani? Kama makubaliano yalikuwepo, kwa nini wachomoe goli?
Mmekubaliana Zanzibar.
Hatujakubaliana kokote kwa sababu Zanzibar tumeenda sawa, tumecheza mechi ya Zanzibar tumefungwa. Na hakuna hata sisi wenyewe Azam FC hatukufurahishwa na mwenendo wa mechi ya Zanzibar. Mimi binafsi nimeongea, nilisema kama mshabiki, niliongea kwamba hii mechi kitu gani kimetokea. Haya, unakuja kutuambia sisi tumekubaliana vipi? Kwa hiyo maana kwa mtindo huu inamaanisha Simba msimu uliopita alikubaliana na Yanga kumwachia kombe Benjamin Mkapa, kwa sababu ndio ilikuwa mechi kama finali, anayefungwa ndio bingwa. Kwa hiyo maana yake Simba wana makubaliano, na makubaliano yao anakubaliana na nani? Jasusi wa Yanga pale Simba ambaye ni Ahmed Ally, au anakubaliana na nani? Tuambie ukweli kama ni makubaliano mtindo kama huo. Wakati Simba anastahili kupata ubingwa misimu mfululizo, maana yake wao wanakubaliana kumwacha ubingwa Yanga. Hivi mechi ambayo ni do or die, mmesimama simama huko nisimame huku. Bingwa anakuwa anayemfunga mwenzake bingwa, wewe unafungwa, maana yake mmekubaliana. Ila sisi Azam si ambao ndo tunamfunga Yanga, ndio tunakubaliana Yanga, tumekubaliana kwa minajili ipi? Kama tungekuwa tumekubaliana Yanga, wewe unafikiri Engineer Hersi ile picha ambayo mpiga na makombe matano, makombe ya ligi matano, alikuwa hataki kupiga makombe ya CRDB? Tungekubaliana tungemwacha kule Singida, tungemwacha kama ndo anatufunga kule Mwanza, alikuwa ndio kuchukua likombe. Kwa sababu katika timu ambayo haimuwezi kabisa Dar es Salaam Yanga Afrika ni Simba Sports Club, na imedhihirisha kwa vitendo. Msimu amecheza naye mechi ngapi? Dakika 90 ametokaje? Haachi kuongea vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo makubaliano ya Azam na timu yote Tanzania hakuna makubaliano ya mtindo wote.
Wanalalamika, wanasema zile tatu ambazo waliwafunga nyie hamkulalamika kiasi hicho. Sembuse hiki kimoja tu ndo mnalalamika kiasi hicho.
Tunalalamika kwa sababu maisha ni malengo. Tulipanga tunataka kombe la CRDB. Tulijizatiti hivyo na tayari tulikuwa tumejiandaa kuchukua kombe la CRDB, na uwezo tulikuwa nao na nia tulikuwa nayo, na tayari uwezo ulionekana. Japo tumepewa kadi nyekundu, lakini bado tulikuwa tunaonyesha kwamba tunaweza kurudisha goli na kuweza kuongeza magoli mengine. Lakini refari anatutoa mchezoni. Kwa hiyo wakiwa wanasema vitu hivyo, wakisema kwamba sisi tumetuuma goli moja, sisi halijatuuma goli moja. Kilichotuuma ni kwa nini vitendo vya kuikandamiza Azam Football Club vinakuwa na muendelezo.
Mmekuwa mkilalamikia waamuzi mkisema wanawakwamisha kuchukua ubingwa. Mmewahi kuchukua ubingwa wa ligi msimu huu. Waamuzi walikuwa wanatoka nchi gani?
Tumechukua ubingwa 13 14. TFF ilikuwa na kiongozi gani mnajua? Ni kiongozi ambaye alijitahidi kunyoosha maelezo. Marefari kwa jitahidi kusimamia haki. Kwa hiyo pale ndio unadondokea unapata. Lakini baada ya hapo inaonekana watu kwenye mpira wa Tanzania wanathamini zaidi sifa. Kwa hiyo wapo tayari kutumia gharama yoyote, kwa staili yoyote na kwa mtindo yoyote, ili wao wenyewe baadaye waje kupata sifa. Mpira ambao ulikuwa wa haki ndio maana sisi tulichukua ubingwa. Sasa haya, kwa nini sasa tuna misimu mingapi kwenye ligi kuu Tanzania bara? Zaidi ya misimu 20 sasa. Tunacheza ligi kuu, tumepata ubingwa msimu mmoja. Unakuja kutupa reference ya msimu mmoja. Tumechukua wewe mlichukua 2013 mpaka leo lini? Kwa hiyo maana kipindi chote tunaonea tukae kimya tusiongee kisa tulichukua ubingwa 2013 14.
Hamjawahi kufaidika na marefa nyie?
Nisikilize, iko hivi, kufaidika na marefari pamoja na kubebwa, kuna vitu tofauti. Iko hivi, kuna kitu kinaitwa kubebwa. Kubebwa ni kwamba wewe kila siku hauathiriki na mwamuzi.
Mwamuzi akilaumiwa kwenye mechi yako ni wewe ndio ambaye unanufaika. Sijui unaeleweka? Yaani ukisikia mechi mwamuzi amelalamikiwa kwenye mechi ya Simba au Yanga, basi mnufaika lazima atakuwa Simba au atakuwa Yanga. Lakini nenda kwenye mechi za Azam na timu zingine za kwenye ligi zingine. Ukisikia Azam leo amenufaika, mechi ijayo Azam analia. Mimi binafsi nilikuwa nasema hatumtaki Kambuzi, mechi na Singida sisi Kambuzi alituonea. Tumeenda kucheza mechi na Singida, ametuonea Kambuzi. Sijui tumeelewana. Tafuta mechi ambayo ya Simba au Yanga ambayo ameonewa na mwamuzi, lakini sio mechi ya wao wenyewe kwa wao wenyewe kwa wenyewe. Kama utaipata. Na kama yupo mtu ambaye anaweza kunitafutia mechi hiyo, kama yupo mtu anaweza kunitafutia mechi hiyo, mimi nipo tayari kuweka dau la hela na nitaweka 100,000. Itafute mechi ya Simba au Yanga ambayo wanalalamika kuhusu mwamuzi na wao ndio walioumizwa na mwamuzi, lakini isiwe mechi ya Simba dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Simba, kama utaipata.
Na nyie Yanga bala dhidi ya Azam au Azam dhidi ya Simba?
Na sisi
Yaani kama mmewahi kucheza nyie na wao, nyie mkafaidika, wao kufaidika kupitia refa.
ni mechi gani nikumbushe kama ipo?
Msimu huu kuna mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba, ya Azam Benjamin Mkapa.
Ni mechi gani?
Yanga walionekana wanalalamikia penalti yao
Ya Dube.
Penalty.
ya Prince Dube, na bodi ya ligi ilieleza kuwa ile penalti ilikuwa ni halali.
Walieleza bodi ya ligi. Ile ilikuwa kosa ngapi?
La kwanza.
Ya kwanza.
Haya, baada ya zile lawama sasa. Turudi kwenye baada ya zile lawama. Si ndio? Zaka za kazi alikuja kulifanyia lile jambo kazi. Aliposti clip ngapi ambazo Yanga anapata ananufaika kwa kumkandamiza Azam FC? Hazikufika clip 100. Haya, wewe sisi tumekukosea mara moja tu. Hiyo ni kosa yetu kubwa. Wewe tukosea mara 200. Zaka aliposti clip ngapi? Zilikuwa clip nyingi mpaka magoli ya halali sisi tumekataliwa Azam FC. Yanga tunafunga magoli ya halali. Refa anakataa goli halali. Mnaelewa maana goli halali? Maana goli ambalo halina kipasi pasi chochote. Wanakataa. Au Simba ndio magoli wamewahi kupiga mpaka cross nje ya uwanja. Maybe Kagera tufunga goli, Shomari Kapombe anapiga cross nje. Hajatufunga sisi Simba magoli ya mtindo. Mnasemaje sasa? Azam ndio mtu namba moja ambaye anaongoza kwa kupata tabu na maamuzi ya marefari Tanzania. Acheni mabosi waseme ukweli wao, acheni waongee kile ambacho kinaumiza ndani ya mioyo yao. Huyo ndio uhalisia wa mpira wa Tanzania. Unavumilia, inafika mwisho. Ikifika mwisho sema, kwa sababu bora kuto kusema ni kama vile watu wanaona ana enjoy tu mwenyewe. Sijui leo mtu akikanyaga bora mwambie bana unanikanyaga bwana, ili ajue kwamba unaumia. Ila ukikaa kimya ataona kwamba labda mwenyewe ana enjoy kukanyagwa. Sasa umefikia wakati sasa sisi tumebidi tuseme, ndugu zetu hapa mnatukanyaga na tunaumia. Angalieni namna ya kufanya.
Nashukuru.
Asante.